Wewe jinsi ulivyo hapa nyumbani, na asiyekudharau atakudharau.
Kama kweli mimi ndo mke wako na kama kweli unanipenda.
Na mimi nilikupenda, najua wewe una mke.
Ah, unataka zile staili ya kisasa au ndo zile zilipendwa?
Katoto kadogo katakuja kukutongoza kwa sababu upo nyumbani.
Tena? Yaani surprise mara mbili mara mbili tu. Mwisho ile azame yule mtoto sio kwake. Wewe
Mdogo wangu, baba yuko wapi?
Utakuwa. Sema neno mtu. Ha?
No wako.
Mpangeni kwanza kwa wanangu, muoneshe kamanda. Kamanda atakiwaje?
Kamanda anatakiwa awe mtu ambaye anajiamini.
Kamanda anatakiwa kuwa ngangari.
Ndio hivyo.
Ngangari.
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 Ndio.
Ngangari.
Ndio.
Ngangari. Ndio. Oi, chapeni lapa. Okay, chapeni lapa.
Naam.
Inabidi tukamilishe kila kitu kwa mwafaka, wakati mwafaka. Na hii mali hapa, na imani kila mtu atapata cha kwake. Kwa hiyo utanikuta nyumbani. Unasikia?
Ndio hapa.
Watu wote kila kitu tutagawana nyumbani, kisha vitoa pale, kisha vipeleka mjini. Afu hela zikishakuja afu tutaangalia kitu cha kufanya. Mwanangu.
Naam.
Dadu.
Naam.
Wewe naomba upotee mwanangu.
Jioni.
Naam.
Yaani mimi nasikitika sana.
Nani?
Kwa sababu hivi ambavyo tunavyoishi kweli tunaishi sawa, hatuna vurugu, lakini kutokana na hali ya humu ndani kwangu mimi sifurahii, kwa sababu mimi ninapoenda kazini, ninaporudi unakuja kunilalamikia mimi njaa. Mimi ninapokaa bana, basi leta hata basi hata 1000 twende tukanunua hata dagaa tuje tupike mpaka mimi.
Ndio hivyo mwanangu. Kuna vitu vingine unabidi unaongea unajiheshimu. So kwa sababu mimi hapa sijatia hata shilingi moja ya kuseti tule hapa mwanangu, ndio nataka kunichukulia vibe mwanangu.
Lakini jioni ukweli waongeleka bana. Hamna mradi mimi niseme ili nipate picha nzuri. Sawa. So kwa mimi naongea wewe nisikuwe na kuonyesha.
Picha gani mwanangu unakuja kusema kwamba mimi siemei hapa nyumbani mwanangu? Mimi nakwambia bado nimewamba siku hizi. Nikipata kidogo wewe utajua. Unasikia bwana?
Hivi asingelikuwa bosi amenikabidhi nyumba hapa, sisi tungelikuwa tunaishi kwa kipato. Sasa mimi sijaelewa maana ya wewe kunileta huku na wewe ndo kila kitu kwangu. Kwa hiyo sielewi elewi. Hata kazi yako haifahamiki. John.
Ndugu yangu nimekuelewa na kuongea na umeongea vizuri tu. Lakini si unajua maisha yanabadilika mwanangu. Unajua hivyo lakini. Ila kitu kimoja nitakwambia, bado tu nimewamba siku hizi, nimewamba kweli rafiki yangu. Na ningekuwa na ungejua. Unasikia ndugu yangu? Maana unajua bosi wako, kama bosi wako kwetu wako na mambo tofauti. Inabidi unakuwa unajichunguza, unaangalia kitu gani nikafanya. Unaelewa bana? Kwa maana ukikaa ile mama hapa, ndugu yangu utapoteza kazi.
Ndio.
Unajua hizi kazi kila mtu anazitafuta hapa kwenye kijiji chetu cha Ng'ombe. Kuna watu wanavikosa. Ndio maana nikaona bora nikuite jamaa yangu, maana umeniokoa, umenitoa kwenye shimo ndefu. Nikaona bora wewe.
Namba vipi hapo? Halo? Safi, mzima? Yeah, Ali huyo hapo naongea naye. Mamangu kafariki? Oi. Mamangu kafariki, kafarikije bana?
TV.
Majambazi? Oi, alo. Ona, sikia. Alo.
Mwanangu, kwani kuna nini? Eh?
John.
Na?
Mamangu kafariki.
Kwani alikuwa anaumwa?
Sijui.
Wanacheza John eh. Yana pa fresh hapa. Naona hivi, kitu kimoja hapa nitaandika barua, afu nampelekea nanili Hadija. Najua nikishampatia Hadija ile barua, afu kuna picha mwanamke, nitapeleka picha nani? Ngoja nitapeleka kwa mwanamke wangu ambaye niko naye kidogo. Itakuwa ni issue nzuri kweli. Na najua nishapeleka Hadija atapata kilaini. Mimi sisi kizembezembe tu inabidi nakulia watu ambao tumeishi imekamilika. Mwanangu, mbona begi tena?
Oi. Mimi naelekea msibani kwa mama. Na shemeji yako akikuuliza, mwambie mimi naelekea msibani.
Hadija. Pole.
Ila nitarudi kama msiba umeisha.
Okay, poa poa.
Atwendi.
Basi mimi nitakuja nyuma.
Haina shida.
Pole sana kweli ndugu yangu. Pole sana ndugu yangu. Unatania John eh? Eh? Hapo jamani ndezi kuna sasa ananiachia. Hapa fresh hapa. Jamaa hajawahi kufika mjini huyo. Sema amesheshia hapa vijijini tu hajawahi kufika hata mjini. Ndio shida hiyo. Hapa ni barua naandika mara moja. Sawa shemeji, mimi nimeagizwa na bwana Ali rafiki yangu. Mimi bwana Ali alikuwa ananituma, nimeagiza kwako kama nikuletee kuna barua. Sijui alinipata kama kabarua jinsi nilivyoona, ngoja nikushikie kidogo hapa. Sijui
Mambo yako
mshaongea kitu gani hapo awali. Naangalia tu.
yaani sasa nianze kufurahi tu kabisa. Macho yangu siku hizi mabovu.
Shemeji, tuonana basi.
Ali. Ali ni kunitukana mimi hivi Ali. Ni kuniandikia maneno kama haya mimi.
Ndio mnaanzaga, yani huyu ndo rafiki yangu mimi. Ushaona? Akikwambia kitu kikiwa kinanihusu mimi kubali. Ndo mnaanza.
Ali. Kabisa nini kunifanyia mimi hivi? Mungu wangu. Mungu wangu. Kwa nini lakini?
Ndio hivyo. Unajua kuna watu wengine hawajielewi. Unasikia bwana? Hawajieleweki aje? Imeje kama jinsi alivyoleta ile barua na picha ya mwanamke mwingine from nowhere, mwanamke ambaye eleweki hata kueleweka. Hivyo kweli ana mapenzi ya kweli kwako?
Mnata na mimi niligundua hilo kabisa.
Uligundua? Ndio maana nakwambia ambao wanajua mapenzi ni watu kama sisi. Unaangalia mwili kwa unaangalia na sura, kila kitu utajua huyu mtu ana mapenzi ya kweli kwangu.
Mimi mwenyewe naliona hilo kabisa. Yaani mimi yule mwanaume kwa ninavyomchukia, sitaki hata kumuona unajua.
Kweli?
Wallahi.
Kweli?
Yaani sitaki kumuona katika macho yangu.
Unapenda kumuona nani sasa?
Kidume changu.
Imeje kama mtu anakuja kuleta barua pamoja na picha ya mwanamke anakuambia kwamba wewe ni malaya, sijui vitu vingine, anatukana tukana, unaona ni mwanaume kweli?
Usifanye nikakumbuka mbali bana. Yaani mimi ukianza kuniambia masuala yako ya picha picha sijui ya yule mshenzi, mimi nitanuna nanuna mimi.
Yameisha. Yameisha. Umenuna. Acha niku wengine ukataka ingia hadi ukataka nishika kwenye kona kukoroa tu vyote kule na toa tu vyote mauchafu chafu.
Yaani wewe
Hiyo moja imenata kweli. Yaani imeshikaje kwenye kidevu hapa.
na mimi nitakunywa yako.
Kwa unataka nishike vyote hivi nini na nini? Maana uangalie kitu kimoja.
Unaanza.
Hadija bana, mimi nakupenda sana na nemani siku sio nyingi nitakutia ndani na nitakufanya wewe mama watoto wangu.
Ndio.
Kwa maana napenda nidhihirishe watoto wafahamu. Unaona bana, vijiweni waongelee story zetu tu mimi na wewe. Ndio nataka hiyo.
Yaani hiyo siku, yaani sijui kama nitafurahiji. Yaani nitafurahi. Yaani kwanza yaani siamini amini tu kama ni wewe ambao unaongea hayo maneno.
Inabidi waamini.
Nitafurahi sana wallahi.
Inabidi waamini.
Yaani nimtiki kama ni akili gani ambayo niambia nimpende, yaani simpendi, yaani sitaki hata kumuona mimi.
Ndio shida ya watu ambao wanaitwa Ali. Ndio shida ya watu wanaitwa Ali. Ali mwenyewe ni shehe. Shehe gani anakuwa hana hata ana mtobo kichwani wapi?
Tumia basi hii.
Awe tumia, mimi naambia tumia inatosha tu. Au utanilisha.
Ndio.
Utanilisha. Ah, naona nikataka dogo, tia kubwa hapo.
Kwa basi kula hii. Ndio kaniuma mimi naona napenda kula sana.
Tia leta kidole ni sasa.
Ah.
Utang'ata hii.
Ndio hivyo bana. Yaani mimi sitaki hata kumuona kabisa.
Unajua nini sasa cha muhimu ni kitu kimoja, maana naona hizi bia hazitosha. Achukue bia nyingine mbili kutoka kwa counter.
Tena ni mimi nisimame hapa.
Kachukue, acha nikwambie, kachukue bia mbili kule kwa counter.
Ah!
Hizi bia kwa mimi bado hata naona hizi bia tatu hazitutosha.
Utalewa, mimi siwezi kukunyanyua hapa.
Kachukue zingine mbili kule kwa counter. Haraka Hadija.
Unataka tuongeze.
Ongeza hapo, nataka leo leo. Kama ni kula bora niogotee. Yaani unakuwa utafikiria watu kunywaga tena.
Wapi? Mhudumu.
Hadija! Hadija!
Eh! Nenda huko. Eh! Hadi unanipa kichefuchefu. Wewe. Koma, unasikia wewe?
Unafanya nini Hadija?
Kwani umeniona mimi nafanya nini? Eh? Tena wewe ujiheshimu, unasikia? Mimi sio saizi yako, unasikia? Sasa kwani naweza nikawa na mwanaume kama wewe kabwela mwanaume wewe.
Hadija, acha hivyo.
Wewe koma, unasikia wewe? Tena ukome na ukomazika kunifuatilia maisha yangu, sawa?
Hadija. No.
Lakini kuna wengine wanaume mbona ni wajinga?
Hadija.
We, ishi hapa. Hadija. Kwani unijui kama mimi ni Hadija? Ulipokuwa unaniandikia ile barua ulikuwa wapi? Tena wewe koma wewe. Unasikia wewe? Sasa sikiliza.
Hadija.
Sasa sikiliza. Iwe mara ya kwanza na mara ya mwisho kunifuatilia maisha yangu na kuniita jina langu. Sawa wewe?
Hadija.
Mwanaume kama wewe kabwela mwanaume wewe.
Hadija.
Ah, nenda kwa. Tena wewe mwanzo na mwisho kuniita jina langu. Baby! Baby!
Na?
Subiri umuone mpenzi wangu na ukome kuanza kutongoza wapenzi wa watu.
Wewe, kwani kuna nini?
John.
Unanifahamu wewe?
John, unafanya nini John?
Unanifahamu wewe mwanangu? Wewe unanijua? Mimi sina kuuliza unanijua wewe?
John.
Wewe unachukuliaje mwanangu?
John.
Eh? Unachukuliaje wewe? Wewe mimi ndo nakwambia unanichukuliaje? Mwanangu, mimi si John mwanangu. Mimi naitwa Fukara. Unanielewa?
John.
Wewe kipindi unamwandikia barua akumtukana au kuona mwanangu. Eh? Wewe hujaona kipindi unamwandikia barua wewe?
John, mimi nimemwandikia barua lakini John
Wewe hujamwandikia barua eti kama unamtukana huyu. Na kaleta na picha ili kuonyesha nani? Wewe una akili wewe kweli? Mwanamke mwanamke eh? Nakwambia kipindi unamwacha mwanamke. Eh? Wewe.
Mwache, mwache. Mpenzi wangu mwache. Mwache bebe, mwache utamua. Mwache.
Acha nimalizie.
Mwache. Mwache, utamuua. Nisamehe.
Ali. Ali.
Na
Njoo.
Nanda.
Kaa. Ah, nimechoka. Umeshaoga?
Tayari shaoga.
Ah, nguo tayari umeshabadilisha?
Nimeshabadilisha dada.
Yeah. Hapa ndo nyumbani. Na mimi nafanya kazi kwenye kitengo cha haki ya binadamu karibu hapa nyumbani.
Asante.
Jisikie huru. Sijiwekeweke kuwa mnyonge mnyonge. Ah, mimi ni dada yako, jisikie huru. Hadi nikukute kwa ile hali pale njiani, ilikuwaje?
Sawa dada. Cha kwanza kama ulinikuta kwa ile hali nimetendwa. Aliyenitenda ni mpenzi wangu. Na chanzo cha matatizo haya yote ni rafiki yangu. Nikikumbuka kipindi ambacho mimi natoka kijijini, maana nilikuwepo msibani kwa mamangu. Ile kutoka tu nikakuta kwenye mimi nilikuwa nakaa na rafiki yangu pamefungwa. Kucheki funguo sizioni. Ndio nikaamua niende maskani, niende nikamtafuta. Ile kwenda tu namkuta demu wangu huko nakuja hivi, mimi kumkimbilia akanisukuma. Mimi nikafikiri ni utani, ananitania. Ghafla rafiki yangu naye akajitokeza. Mimi namwambia jamaa wangu, mambo gani ambayo unayonifanyizia? Yeye akanipiga tena, akaendelea kunipiga kunipiga, ndo hadi nikashindwa, yani ndo pale fahamu ilipotea ghafla. Sikujua kuwa yani nikakuja kushtukia tu nishakuwa hospitalini. Kwa hiyo hali ambayo iliyonikuta ndo hivyo dada.
Ah, pole pole ndugu yangu.
Nishapoa dada.
Yaani nasema kama ndugu yangu sababu ushakuwa hapa nyumbani, yaani jisikia amani na faraja. Nasikia. Na chochote ambacho utaanza kujisikia niambie mimi. Chochote ambacho kitakuwa kwenye nafsi yako ambacho kinakusumbua niambie, nitakusaidia. Unasikia?
Ndio.
Haya. Haya, poa. Kaendelee na shughuli yako huko.
Poa dada.
Haya.
Ona, acha kwanza utani wako kwanza, mimi na jambo zuri nataka nikwambie. Sasa. Unaona sasa John utani wako.
Unataka kaje? Au basi nimesimama.
Kwanza hili jambo nikikwambia yaani utafurahi. Unajua kufurahi? Wewe acha. Yaani mimi napendaga hizi style zako. Ile miwani yako uliacha wapi leo?
Nimebakia kuna mshikaji mmoja akaja kuniazima
Yaani mimi natakaga hivi style zako.
ili watu pembeni wasinicheke.
Nanifurahishaga sana. Unasema sitaki wakuone. Sasa mpenzi wangu, yaani na jambo nzuri ambalo nahitaji nikwambie. Yaani nikikwambia tu mwenyewe hapo utarukaruka na kuanza kucheza.
Kweli.
Yeah, nina surprise.
Basi nanisubiri. Nipatie basi nicheke. Ndio hiyo.
Sio una haraka nani?
Ami nasubiri.
Si mimi niko hapa kwa ajili yako na nimekuita hapa ili tumalize hayo yote.
Okay basi go ahead.
Ha, go hand tena.
Fanya unachokitaka.
Ndo go hand.
Yeah.
Wenzako sisi hatukusoma. Okay. Ndio hivyo mpenzi wangu, nataka bado haijatosheka.
Mimi hata ukikata hata mkono mimi nakubali.
Kama hata mkono wako. Wewe John wewe. Mjiheshimu kwanza. Hebu muda unasikia nini?
Mimi nasikia tu matumbo yanapishapishana.
Ha? Mautumbo anapishana pishana.
Yeah.
Wewe John, hebu acha utani wako bana.
Utani gani tena?
Acha masiala hivyo wewe vipi? Ah. Basi acha masiala kwa sababu najua utani ni wa kwako.
Kama vile anakata mautumbo.
Utani wako uishaji. Tunaweza tukakesha. Okay mpenzi wangu. Mimi nachotaka kukwambia kwa sasa hivi, mimi Hadija, mpenzi wake wa Johnson au John.
John.
John. Kwa sasa hivi ni mjamzito. Furahi basi.
Wow, sikia tulia bwana. Una ujauzito?
Yeah.
Wa nani?
Wa Johnny.
John.
Yeah. Furahi basi Johnny, Johnny, Johnny baba mtaro.
Oi, Hadija, Hadija niache. Hadija niachie.
Basi sana baba. Wewe utani wako utaisha siku gani na wewe Johnny? On.
Sikiliza. Wewe mwanamke una akili? Sina kuuliza wewe una akili wewe?
Kuna mambo mengine nataka leo nikwambia niko serious.
Ah, mimi nakuuliza hivi, wewe una akili?
Nakwambia kwa hapo unaanza kuingiza mautani yako John.
Hajasikia.
Kwa sasa hivi mimi natarajia
Be quiet. Wewe unanichechelea makelele lako unanirushia mate. Wewe unajitoa nani?
wako mpenzi wangu.
Oya, tulia wewe mwanangu. Mbona unachukulia huyu mwanangu vipi?
Ah, John, mimi sitaki utani wako unajua. Furahi basi.
Ona, nakusikiliza. Hadija sasa mimi naweza nikakutoa hapo, unasikia mwanangu? Kwa ujauzito tafuta kubebesha. Peleka ujauzito kwa hali.
Ha?
Si ndio mpenzi wako, mimi ni mpenzi wako wapi na wapi? Eh? Peleka ujauzito wako kwa hali.
John? Kabisa?
What? Najua unanielewa.
John. John, kwa leo wewe kuniambia mimi sina ujauzito wako.
Be quiet. Sikiliza wewe.
Unaweza ukaniambia hivyo? John, angalia leo mimi nimefurahi.
Eh, tulia.
Kesho kesho natarajia kuitwa mama.
Sikiliza, nitakupiga wewe, nitakupiga.
Na wewe kesho kesho unatarajia kuitwa baba. John kabisa unaweza ukaniambia.
Oya, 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 unisikilize.
Unaweza ukaniambia baba.
Be quiet.
Ah, ni nini? Nisiseme.
Wewe unanipandisha mdomo wewe. Unanipandisha mimi mdomo, unaona unanipandishia wewe. Wewe unachukulia mimi kama nani mimi? Mimi nitaitwa John, nitabaki kuwa John. Sikilize. Na nikisikia mtu mwingine anaongea kama eti wewe una ujauzito wangu, hiyo siku mimi nitakukili. Kwanza ona bahati nyingi sana. Hii sura ushawahi kuiona?
John.
Ushawahi kuiona hii sura? Ushaionaga wapi sura?
Hapana mpenzi wangu nisamehe.
Haujaionaga? Haujaionaga? Sikiliza. Usikae ukajua kama mimi na ujauzito wa John, tafuta alokubebesha ujauzito.
Please. Please Johnny, please naomba unielewe mpenzi wangu.
Na usijue kwanza una bahati sana, sikiliza wewe. Mimi nafaza tu mwanamke akiniambia wewe ujauzito mimi nauaga. Mwanangu, sikiliza. Wewe ujauzito kapeleke kwa nini? Kwa Ali. Unanielewa?
Ndio.
Kapeleke ujauzito kwa Ali. Na nikisikia kwa mtu mwingine anasema kwamba nani sijui Hadija ana ujauzito wa John, mimi nakuja kutoa macho.
Please.
Nitakutumua macho yote hayo hapo nitakata.
Nisamehe.
Unaelewa bwana?
Nisamehe.
Unanielewa?
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Unanielewa? Unanielewa?
Mimi nauaga tu.
Nisamehe.